Mchezo wa mtoano kuelekea kupanda ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2020-21, mchezo wa mkondo wa kwanza uliofanyika katika uwanja wa Majimaji ambapo wenyeji Majimaji FC walikuwa wanawakaribisha wageni Geita Gold FC. Mchezo umemalizika kwa dakika 90 ambapo wenyeji Majimaji FC wamepoteza kwa jumla ya goli 2-1, na hii inaleta swali kwa mashabiki na wapenzi wa Majimaji kumtafuta yule aliyesema mchezo kwao utunza. Wageni ndio walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Kibu Prosper dakika ya 7 akipiga mua hatari, mua wenye nguvu uliomshinda mlinda lango wa timu ya Majimaji Jafari Masudi Mputi. Felix Mdete akarejesha matumaini kwa upande wa wenyeji baada ya kuisawazishia timu yake ya Majimaji. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, bao ikiwa ni moja kwa wenyeji na moja kwa wageni. Kipindi cha pili kinarejea dakika 76 ya mchezo, striker hatari, striker machachari kutoka klabu ya Geita Gold anaiandikia timu yake goli la pili na goli la ushindi, na huyu ni George Mpole, mchezaji wa zamani wa Majimaji lakini pia mchezaji wa zamani wa Mbeya City. Dakika 90 zimemalizika, Geita Gold wakiondoka na furaha. Lakini kama kawaida Ruvuma TV tukapata nafasi ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Hapa tulianza kuzungumza na mwalimu wa timu mwenyeji, na maanisha Omari Hussein, kocha wa timu ya Majimaji, alikuwa na haya kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Tumepoteza game ilikuwa muhimu. Ukizingatia wao wako Division 1 na sisi Division 1, lakini ndio hivyo, na wewe mwenyewe umeona pambano lilivyokuwa, vijana wetu wamefanya mistake na Geita kweli mistake zetu wamezitumia, tumepata ushindi.
Unafikiri Geita walikuwa na ubora sehemu gani ambayo imesababisha waweze kuondoka na alama tatu leo?
Geita sio bora. Nasema tu Geita sio bora, ni nasema wana bahati tu, sio bora zaidi ya Majimaji. Na mpira wao tumeuona. Mimi nafikiri Majimaji ndio bora, hata kama tumefungwa lakini ndio bora, ndio bora Majimaji kuliko Geita.
Hii ni kama dakika 90 za kwanza, kuna dakika 90 za pili katika mchezo wa marejeano. Una lipi la kusema kuelekea kwenye mchezo huu?
Ya Majimaji kwa kawaida tukiwa uwanja wetu wa nyumbani tunafanya sana vibaya, lakini tukiwa nje tunafanya vizuri sana. Nafikiri mechi ya marudiano tutashinda hii game.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Majimaji kuelekea kwenye mchezo huu wa pili sasa?
Nawaambia tu bado waendelee kutusapoti, tusikate tamaa. Majimaji ishafungwa sana, Majimaji imeshashinda sana, tusikate tamaa. Alafu na haya maneno maneno madogo madogo, Majimaji haina chama. Majimaji sio timu ya CCM. Majimaji yoyote anayekuja Majimaji kuisaidia anapokelewa tu.
Lakini pia tukapata fursa ya kuzungumza na Hassan Banyai, kocha wa timu ya Geita Gold FC, naye alikuwa ana haya ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Hali yote tunashukuru Mungu tumeweza kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini kikubwa niseme baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu niwashukuru vijana wangu, wamefanya kazi nzuri sana. Yale maelekezo ambayo tulikuwa tumewapa wamefuata, na kiukweli nawapongeza sana Majimaji kwa sababu wamecheza vizuri kwa timu yao jinsi ilivyo na mazingira ya Songea yalivyo, wamecheza vizuri sana. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru wachezaji wangu ambao wamefanya kazi kwa juhudi kubwa, wenyewe mmeona tumeweza kufunga goli, baadaye bahati mbaya tumeweza kujifunga goli lingine pale, lakini bado baada ya Kipango kuumia, kupoteza fahamu, wachezaji wangu wengi walitoka mchezoni kwa sababu walikuwa wanajua inawezekana mwenzao akapoteza maisha. Lakini all in all baadaye tukakaja kukaa vizuri, wameweza kupambana kuhakikisha kama tunapata goli la pili.
Umepata ushindi huu ukiwa hapa katika ardhi ya Songea, ardhi ambayo wewe umekaa muda mrefu. Kuifahamu Songea na Majimaji kumekusaidia kiasi gani kwenye matokeo haya leo?
Asilimia kubwa kuja Songea mimi nimefarijika sana kwa sababu nilikuwa natamani sana kuja kucheza Songea kwa sababu najua nikija hapa mimi niko nyumbani, tofauti na kwenda kucheza Mbeya au kwenda kucheza sehemu nyingine yoyote. Ningeenda kucheza Mbeya ingewezekana kukatokea fujo, lakini nyumbani unajua simu nikijua likakwisha. Hakuna mtu wa Majimaji ambaye angeweza kunifanyia mimi fujo kwa sababu mimi hapa niko nyumbani. Na of course najitahidi nihakikishe kwamba kama kutakuwa kutashindikana basi mwakani naweza nikaja nikaipandisha Majimaji ligi kuu. Bado una nafasi, mimi hapa niko nyumbani kwangu.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Geita?
Na nawaambia mashabiki wa Ruvuma kwanza, nawashukuru na nawapongeza the way walivyojitokeza kiwanjani kuja kushangilia timu yao. Ila matokeo ndio hayakuwa mabaya, matokeo hayakuwa mazuri kwao, lakini kikubwa niwaambie wana Geita, sisi tuko kupigania mkoa wa Geita, tuko tunajiandaa kurudi nyumbani, tuhakikishe kwamba mechi yetu ya mkondo wa pili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi.
Katika uwanja huu wa Majimaji manispaa ya Songea, langu jina ni Omar Msafwa. Endelea kutufuatilia Ruvuma TV Facebook kwa jina la Ruvuma TV, hali kadhalika Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV. Usisahau kusubscribe hicho kitufe ambacho nakiona hapo kwenye akaunti yetu ya YouTube ya Ruvuma TV.